Mapenzi ya Bwana yatimizwe kwangu kama vile yanavyotimizwa mbinguni. Haleluya. Wangapi nataka mapenzi ya Bwana yatimizwe kwao? Nyosha mkono wako juu, punga mikono. Unatamani mapenzi ya Mungu yatimizwe kwako. Haleluya. Haleluya. Mapenzi ya Bwana manake ni vile Bwana anavyotaka kwako, ni makusudi yake, ni matakwa yake, ni vile Mungu anavyotaka iwe, ni vile Mungu anavyotaka iwe kwako. Ni furaha ya Mungu kwenye maisha yako kutimiza anavyotaka. Mungu alipokuwa anakuokoa, ananiokoa, alikuwa anataka ayatimize mapenzi yake kwako.
Amen.
Toka mwanadamu alipokuwa anaumbwa, Adamu kwanza, Mungu alitamani, alitaka, shauku yake kubwa ayatimize mapenzi yake kwa mwanadamu.
Amen.
Manake mwanadamu aishi kama Mungu anavyo. Siku na ndefu. Endelea vizuri. Si mwanadamu aishi kama anavyopenda. Si mwanadamu aishi kama anavyopenda. Hapana. Ni mwanadamu aishi kama anavyopenda Mungu.
Amen.
Sema.
Amen.
Hata wewe ungekuwa umemchukua mtu umemweka kwenye ofisi yako afanye kwa niaba yako, usingependa afanye kama anavyotaka, ungependa afanye kama anavyo. Au yuko mtu ambaye anapenda mwajiri wake afanye kama anavyotaka yeye? Au bosi wako pale anataka ufanye unavyotaka, anataka ufanye anavyo, na usipofanya anavyotaka kuna kesi. Uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Hata ungemchukua house girl au house boy nyumbani, ungetamani kupata anayefanya kama unavyo. Kwa nini watu wanakosana? Kwa sababu mmoja hafanyi kama anavyotaka wenzie. Sasa sisi Mungu alipomuumba mwanadamu alitaka mwanadamu yule afanye kama Mungu anavyotaka, asifanye hata moja kama anavyotaka mwenyewe, lakini alimpa uhiari wa kufanya. Sema, alimpa uhiari wa kufanya.
Alimpa uhiari wa kufanya.
Katika kufanya kama Mungu anavyotaka, alimwekea uhiari, hakumwekea, alimwekea uhiari kwamba achague yeye. Je, yuko tayari kufanya mimi niliyemuumba kama anavyotaka? Mimi niliyempa mamlaka haya ya utawala huu, je, yuko tayari kufanya kama anavyotaka? Akampa uhiari, uchaguzi. Lakini nia yake afanye kama anavyotaka Mungu. Mwambie mwenzio, mwambie nia ya Mungu
Nia ya Mungu
ufanye kama anavyotaka yeye.
Anavyotaka yeye.
Sisi tuliokoka tumeumbwa, Mungu ametuumba, alirudia kwenye kiwanda chake kutengeneza upya.
Amen.
Nini maana kuumba upya? Maana tuliumbwa tukawa hatufai.
Amen.
Tulipokuwa hatufai akatuvunja Tulipovunjwa vunjwa akatuumba upya.
Amen.
Sio kwamba ni wale wale akatubadilisha, hapana. Alitupeleka kwenye chombo chake cha uumbaji kikatuvunja vunja. Kilipotuvunja vunja tukatoka tumelainika, tukatoka ni wapya.
Amen.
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 Hatukutoka kwenye chombo chake cha kutufinyangia kama tulivyo, tukatoka ni wapya.
Amen.
Jamesite.
Ndio maana tulivyokuwa tunajiangalia tunakumbuka kwamba nilikuwa vile, nilikuwa vile, nilikuwa mlevi, nilikuwa mzinzi, nilikuwa mwongo. Kwa nini tulivunjwa vunjwa tukatokea wapya?
Amen.
Mimi nilivyo sio yule alivyokuwa.
Hey, amen.
Mimi na yule ni wawili tofauti kabisa.
Ndio.
Sio hivyo?
Amen.
Amen.
Ni wawili tofauti kabisa.
Kabisa.
Inawezekana yule alikuwa na hasira za kuua watu, alikuwa mkali kuua watu, alikuwa mlevi kupindukia, alikuwa mtongoza wake za watu, lakini huyu ni mpole kupita kawaida.
Amen. Hey. Yamoso.
Yeah.
Huyu ni mwema kupita kawaida. Huyu hawezi tena kutongoza wake za watu zaidi ya mtoto. Sio yule, huyu ni aliyevunjwa vunjwa.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Sijui kama ni vizuri.
Amen.
Sijui kama ni vizuri.
Amen.
Sema mimi sio yule.
Mimi sio yule.
Mimi sio yule.
Sema mimi sio yule.
Mimi sio yule.
Mimi nimevunjwa vunjwa
Mimi nimevunjwa vunjwa
Mimi nimevunjwa
na nikavunjika, nikaumbwa upya.
na nikavunjika, nikaumbwa upya.
Hata mfinyanzi anapotaka kurudia kukiumba kipya upya chungu chake, lazima akivunje vunje. Hawezi kukiumba vile vile, anakuwa hakuna aliyofanya. Sio ndio?
Amen.
Nzuri.
Amen.
Nzuri.
Amen.
Nani ni mzuri pia kwa mimi? Kwa hiyo kama tulivunjika vunjika, manake tunapoumba tunaanza mwanzo, anaanza mwanzo muumbaji. Yesu asifiwe. Msipokuwa kama kitoto kidogo,
watoto dogo. Jesus.
msiporudi kutoka kwenye ukubwa mlionao, kwenye ukomavu mlionao, msiporudi mkawa kama mtoto huyu, mkawa kama mtoto huyu, msipotoka kwenye ukomavu wenu, msiporudi kuwa kama mtoto huyu, kamwe hamtaurithi ufalme mbinguni. Kurudi kwenye mtoto huyu ni lazima ukubali kuvunjika vunjika, uvunjwe vunjwe, uvunjwe vunjwe, uvunjwe vunjwe.
Amen. Yabrate.
Ukivunjwa vunjwa utarudi utakuwa kama mtoto.
Amen.
Ukikataa kuvunjika vunjika utabaki ni mkomavu mpaka jehanamu.
Ramashota. Chaibo.
Huwezi kwenda mbinguni. Ukikataa kuvunjika vunjika utabaki na ukubwa wako, utabaki na wanaume wako, utabaki na cheo chako, utabaki na heshima yako.
Oh. Amen. Tapara.
Mbinguni huwezi kwenda. Utabaki na usomi wako, mbinguni huwezi kwenda. Utabaki na utajiri wako, mbinguni huwezi kwenda. Wala mapenzi ya Baba hayawezi kutimizwa kwako.
Yeah.
Haleluya, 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 haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Ni lazima upate neema, uwe kiumbe kipya, uwe mwingine, usiwe yule.
Amen.
Unajua watu bila wokovu wanafahamu mambo ajabu, wokovu wanafikiri wale wale. Sisi sio wale wale, sisi ni wengine.
Amen.
Sisi ni wengine, sio wale wale. Sisi tulivunjwa vunjwa, tukatengenezwa, Kwenda mbinguni,
Taka kwenda
kubali kuvunjika vunjika,
kubali kuvunjika.
ulainike. Ukilainika utafinyangwa upya, utatengenezwa upya.
Amen.
Ukitengeneza upya utakuwa mtu mwingine, hautakuwa mtu yule yule. Ukimwona mtu yuko vile vile amekataa kuvunjika vunjika. Mvunjaji alipokuja kumvunja vunja alikataa kuvunja, akabaki yuko vile. Unasema, mimi nina hasira, hasira zangu, kiburi changu, si nini, uzinzi wa ukoo wetu, si nini, tabia zangu za ukoo wetu, kwa sababu hajavunjika vunjika. Yuko vile vile alivyo. Wewe sema lazima nivunjike vunjike.
Lazima nivunjike,
Sema lazima nivunjike vunjike ili niyatende mapenzi ya Baba.
vunjike, mapenzi ya Baba.
Mapenzi ya Baba hayawezi kuja kwako kama umekataa kuvunjika vunjika.
Amen.
Hayawezi kutimiza. Itakuwa ni ndoto nakwambia, na mbinguni huwezi kwenda. Utakuwa ni mpendwa wa kanisani, utakuwa ni mpendwa wa kanisani, utakuwa ni mshirika wa mchungaji, utakuwa sio mwana wa Mungu. Na mimi Mungu hakunituma kukufanya kuwa mshirika wangu, alinituma nikufanye kuwa mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna mwana asiyezaliwa.
Amen.
Hakuna sema hivi mwana asiyezaliwa. Ukifika kwenye kuwa mwana, maana yake umerudi chini, umezaliwa upya. Na kama umezaliwa upya, maana yake hauko kama ulivyokuwa.
Amen.
Sasa ni ajabu, kwa sababu Yesu amekuzaa upya, alafu jitu inang'ang'ania kuwa kama ilivyokuwa.
Amen.
Ni ajabu sana. Ajabu sana. Kwa Yesu lazima ubadilike.
Amen.
Lazima uwe mtu mwingine.
Amen.
Lazima uwe mtu mpya. Lazima uwe chombo kipya cha kazi ya Mungu.
Amen.
Ili Mungu atimize mapenzi yake kwako.
Amen.
Yako mapenzi ya Mungu. Mungu anataka atimize mapenzi yake kwako. Atayatimizaje kama ni yule yule? Hawezi kutimiza. Mungu alikuumba mara ya pili ili atimize nini? Mapenzi yake kwako. Kuna mapenzi yake, kuna makusudi yake, kuna jambo Mungu anataka ufanye kwenye maisha yako. La kwake afanye kwako. Sikiliza, hebu soma habari za Yesu. Fungua Mathayo. Anzia mstari wa 27. Mathayo 26 mstari 27. Soma, anzia pale. Hakuna msomaji.
Mathayo 26:27.
Mathayo 26 mstari wa 27. 37, samahani, 37. Ndio.
Akamchukua kuhuzunika na kusononeka.
Ndio.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndio.
Kaeni hapa, mkeshe pamoja nami.
Ndio. Ndio.
Akaendelea mbele kidogo.
Ndio pointi yangu iko hapo sasa sasa.
Akaendelea mbele kidogo.
Sema akaendelea mbele kidogo.
Akaendelea mbele kidogo.
Akaendelea mbele kidogo.
Lakini amesema roho yangu
Ina huzuni
Ila
ya huzuni kiasi cha kufa.
kiasi cha kufa.
Roho yangu Yesu ina huzuni kiasi cha kufa. Kwa nini? Roho yangu inani, lakini mwili nini? Ni dhaifu. Ina huzuni kiasi cha kufa. Akaendelea mbele kidogo, baada ya kuambia kina Petro, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Akaendelea mbele Sema akaendelea mbele kidogo.
Kidogo. Akaendelea mbele kidogo.
Akasemaje? Kusoma huo mstari tunasoma nyuma yake, sema unasemaje?
Akaanguka kifulifuli.
Sema akaanguka kifulifuli.
Akaanguka kifudifudi.
Tusomee vizuri bwana.
Akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Rudia tena.
Akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Ni kifudifudi. Sema akaanguka kifudifudi.
Akaanguka kifudifudi, akaomba akisema.
Akaomba, ameanguka kifudifudi. Unajua aliangukaje? Alianguka hivi. Yuko hapa. Akaomba akasemaje?
Akisema, Baba yangu,
Semeni kanisa, baba yangu,
Baba yangu,
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
walakini si kama nitakavyo mimi,
walakini si kama nitakavyo mimi,
bali kama
Anatamani kikombe kimwepuke anachokiendea kinywea.
Amen.
Anatamani mwili dhaifu, mwili umeshaona misumari mbele, mwili umeshaona mikuki mbele, mwili umeshaona mate mbele, mwili umeshaona aibu mbele, kuvuliwa nguo kuko mbele, mwili umeshaona taji ya miiba iko mbele, mwili umeshaona dhihaka viko mbele zake. Mwili anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Amen.
Neno la ajabu anasema lakini isiwe kama ninavyotaka. Sema lakini, sema lakini, sema lakini, isiwe kama ninavyotaka,
Lakini, lakini, lakini isiwe kama ninavyotaka, isiwe kama ninavyotaka,
isiwe kama ninavyotaka, iwe kama utakavyo wewe.
utakavyo wewe.
Haleluya! Ndio mapenzi, ndio mtoto wa Mungu alivyo. Mtoto wa Mungu alivyo, haendi kama anavyotaka yeye, anaenda kama anavyotaka yeye aliyemuokoa. Haleluya! Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Hata kama mtoto wa Mungu, hata kama mbele yake liko jambo gumu, hawezi kuacha wokovu kwa sababu ya lile jambo.
Amen.
Hawezi kufanya kama anavyotaka kumwokoa aliye jambo. Hawezi kufanya kama anavyotaka ili awe salama. Yeye anasema wewe Bwana ufanye vile unavyotaka ufanye.
Amen.
Haijalishi ni mwili unakataa, haijalishi jambo ni zito, haijalishi mabaya amekugandamiza, haijalishi ikoje, haijalishi jambo ni gumu kiasi gani, haijalishi ni aibu kiasi gani, haijalishi na machozi kiasi gani, anasema iwe kama unavyotaka Mungu.
Amen.
Mtoto wa Mungu, mtoto hatolewi kwenye haki na kitu chochote. Hata mwili ungekataa, wewe haufuati mwili. Anasema roho yangu inani. Mtoto wa Mungu anaangalia roho yake, utayari wa rohoni, haangalii utayari wa mwili. Yeye anaangalia utayari wapi? Wa ndani. Anakubali ndani, haangalii mwili unasemeje. Hata kama mwili ungeogopa, yeye haogopi ndani. Hata kama mwili ungesita, ndani anakwenda. Mtoto wa Mungu, sema mtoto wa Mungu anavyotaka, usimpangie cha kufanya, mwambie afanye mwenyewe anavyotaka kwenye maisha yako. Usimzuilie cha kufanya. Mapenzi ya Bwana hayatatimia kwako kama umepanga cha kufanya. Mpe nafasi mwenyewe afanye alichokusudia kufanya kwako ni nini. Na yeye mawazo yake ni mema kwako, wewe unajiwazia vibaya kuliko anavyokuwazia yeye. Mpe nafasi afanye vile anavyotaka yeye. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu alisema maneno ya ajabu sana. Hebu soma Mathayo 9 mstari wa 6 mstari wa 10, soma. Soma uanzie mstari wa 9 usome, lakini pointi yangu ni 10. Anzia 9. Hey, karabasakata. Anzia 9 hey. Soma 9 hey basi.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Ndio. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako.
Anzia mstari nane. Anzia nane. Walielewa vizuri.
Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji.
Msifanane na hao, msifanane na hao, sio hao mbwa, hao watu kama nyinyi, lakini wao sio wa Mungu. Sasa msifanane na hao wanafiki wanaojiita ni wa Mungu, kumbe ni wa nani? Ni wa shetani, wanaotenda miujiza kama ya Mungu, lakini wameitoa kwa shetani wao. Msifanane na hao ambao wametajirika kama amewatajirisha Mungu, lakini kawatajirisha shetani. Msifanane na hao, wala msitamani pesa zao, wala msitake maisha yao, ambao wanaendesha magari wanasema Mungu ametupa, kumbe amewapa shetani. Anasema Nane na hao. Anaongea na akina Petro na waliokubali kuwa viumbe vipya, anawaambia maajabu kwamba ninyi msiwe na hao, kwa sababu baba yenu ninyi anakijua mnachokihitaji, anayajua mahitaji yenu, anajua mnachokitaka. Baba yenu anajua, niwe msifanane na hao.
Amen.
Sema nakataa kufanana na hao.
Nakataa kufanana na
Unajua kuna watu wako kanisani lakini wanatamani wawe kama wale, wawe kama wale. Hawatamani kuwa kama Yesu, hawatamani kuwa kama Baba anavyotaka, wanataka wawe kama wale wanavyotaka. Haleluya! Ndio maana mtu anaweza akatembea njiani akasema, hii nyumba ingekuwa ya kwangu. Kwa nini? Kwa sababu anataka awe kama yule mwenye nyumba. Lakini angekuwa kama anataka awe kama Yesu, asingetamani nyumba ya mtu, asingetamani utajiri wa mtu, angemwendea mwenye anayejua mahitaji yake. Baba anajua mahitaji yako, Baba anajua mahitaji yako. Kulikuwa kuna sababu ya kutamani maisha ya mtu mwingine, ungetamani mapenzi ya baba yako anayejua mahitaji yako yatimizwe kwenye maisha yako. Leo ungetamani mapenzi yake yatimizwe kwake. Yawezekana wewe ni mkubwa kuliko yule tamani gari lake, yawezekana ni bosi wake, lakini unajifungia mipaka kwa kutaka maisha kama yeye. Kumbe ungemwachia Mungu ili atende kama anavyotaka, ungekuwa mkubwa kuliko yule.
Amen.
Sikiza nikwambie, Bwana Yesu alipokubali kumpa nafasi nani? Bwana. Hakuna mkubwa anayempita Yesu mpaka sasa.
Ah.
Yeye ni mkubwa kuliko watu wote. Kwa nini? Hakutamani maisha ya mtu yoyote, alitamani maisha ya baba yake. Hakutamani hata maisha yake yanavyotaka. Mimi nataka nikwambie, wewe unasema, "Ee Mungu, mimi nataka." Kumbe Baba anakuwazia kuliko unavyotaka. Ungemwambia Bwana, yatimize mahitaji mapenzi yako kwangu. Mimi nahitaji kitu fulani, mimi nataka kitu fulani, lakini katika ukipata hiki, timiza mapenzi yako. Ndiyo nahitaji gari, lakini katika kuipata gari naomba mapenzi yako yatimizwe. Ndiyo nataka kuolewa, lakini katika kuolewa naomba mapenzi yako yatimizwe. Nisiolewe ninavyotaka, niolewe unavyotaka.
Amen.
Nisioe ninavyotaka, nioe unavyotaka. Mapenzi yako yatimizwe. Leo nakwambia, leo watu wengi hawako ndani ya mapenzi ya Mungu, wako ndani ya ruhusa ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Vile Mungu anataka, vile Mungu anataka. Maana ukienda kama vile Mungu anataka, utakuwa ni mtu ambaye unakwenda kama TV inavyokwenda. TV inakwenda kama anavyotaka mwenye nini? Mwenye TV. Haiwezi kwenda kama inavyotaka. Mwenye TV anataka kuizima inazimika, akiiwasha inawasha. Anataka station gani inakwenda vile vile. Ikigoma kufanya vile anavyotaka, anaipeleka kwa fundi, kwa sababu kanuni ya TV lazima iende kama TV anavyotaka. Isipoenda inaenda kwa fundi kutengeneza. Kwa nini inaenda hivyo? Nakwambia hata Mungu naye anataka uwe kama TV, uwe kama TV, uwe kama TV, uende anavyotaka, uende anavyotaka, uende anavyotaka, uende anavyo.
Amen.
Mungu anataka tuende anavyotaka, sio tuende unavyotaka, sio tujikontrol wenyewe, sio tujiendeshe wenyewe, sio tujipeleke wenyewe. Anataka atupeleke mwenyewe.
Amen.
Haleluya! Mpigie Yesu makofi mengi. Yesu ni kiongozi wetu, Yesu ni kielelezo chetu, anatuongoza, anasema isiwe kama ninavyotaka, iwe kama
Unavyotaka wewe.
mimi. Ndio nimesema, amesema nani?
Hapana. Yes.
Hata Yesu anataka aende kama anavyotaka nani?
Ba.
Baba. Alafu wewe na mimi tuende kama anavyotaka sisi.
Yes.
Eti wewe uanze kwenda unavyotaka wewe, umwabudu Mungu unavyotaka, uombe unavyo. Yaani Mungu akija kuamsha usiku enda kaombe, unasema nimechoka. Amekuja saa 7 kuamsha nenda kaombe, unasema nimechoka, mwili wangu umechoka, nitaomba saa 11. Saa 11 utaamka, yeye hayupo. Kwa sababu alivyokuwa anataka uombe kwa mapenzi yake, uamke saa 7 uombe, alijua kuna jambo liko mbele. Unafika saa 11 lile jambo linafanyika, kuna faida gani? Unaomba saa 11 yeye hayupo, maana alivyokuambia inuka.
Siwezi kuinuka. Ukaenda kama unavyotaka usingizi wako. Sema nakataa kwenda ninavyotaka. Sema nakataa kwenda ninavyotaka. Nataka niende unavyotaka Baba. Nani aseme kwa nguvu? Nani aseme kwa nguvu? Nani aseme kwa nguvu? Huyu ni Yesu. Siko nini?
Amen.
Huyu nani?
Yes.
Anataka aende kama anavyotaka nani?
Baba.
Wewe na mimi ni nani? Alivyotuagiza Yesu tufanye vile vile. Haleluya.
Amen.
Hata kama ni magumu tufanye vile vile. Hata kama ni ngumu namna gani tufanye vile vile. Kwa nini? Mapenzi ya Bwana ni kwenda kama anavyotaka. Haleluya. Hebu soma nafasi tena, angalia. Soma haraka.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu
Semeni, Baba yetu uliye wapi?
mbinguni,
Sio baba yetu aliye nyumbani kwenu. Sio baba yetu aliyekuzaa, aliye kwenye urithi wako. Anatuonyesha wa kumwomba. Baba yetu uliye wapi?
mbinguni.
Soma saa 10. Taka hapo. Baba, sema Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye,
Kanisa semeni hivi, Baba yangu uliye mbinguni.
Baba yangu uliye mbinguni,
Baba yangu uliye mbinguni.
Baba yangu uliye mbinguni.
Sio mimi ninayesema usali hivyo. Ni Yesu anasema unapoenda kusali useme Baba yangu uliye mbinguni. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma saa 10. Nasemaje?
Mapenzi yako yatimizwe.
Umwambie hivi, Baba yangu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Sema hivi, sema Baba yangu uliye mbinguni.
Baba yangu uliye mbinguni,
Sema kwa nguvu, Baba yangu uliye mbinguni,
Baba yangu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
mapenzi yako yatimizwe. Yatimizwe hapa kwangu. Sema mapenzi yako yatimizwe hapa kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi zangu, kwenye huduma yangu, kwenye duka langu, kwa watoto wangu, kwenye akili zao, kwenye maisha yangu, kama yanavyotimizwa.
Mapenzi yako yatimizwe hapa kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi zangu, kwenye huduma yangu, kwenye duka langu, kwa watoto wangu, kwenye akili zangu, kwenye maisha yangu,
Sema kama yanavyotimizwa. Sema kama yanavyotimizwa mbinguni.
kama yanavyotimizwa mbinguni.
Nilikwambia juzi kwamba Yesu ametoka mbinguni. Ametoka wapi?
Mbinguni,
Yeye ni chakula kilichotoka wapi?
mbinguni,
Anakujua mbinguni kulivyo. Sikiliza mimi. Anakujua mbinguni Hatuongei na asiye kujua mbinguni kulivyo.
kulivyo,
Tunaongea na anayekujua mbinguni ndiye tunayeshika maagizo yake.
kulivyo.
Ametoka mbinguni, anakujua mbinguni kulivyo. Amekuja kwetu kwa namna ya ukubwa wingi wa upendo wake, akataka sisi, akatuambia sisi, akatupa siri sisi kwamba ingefaa zaidi au inafaa zaidi vile Baba anavyofanya mbinguni ndivyo afanye na kwangu.
Amen.
Alitamani mbingu zigeuke zije kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alitamani vile kulivyo mbinguni ndivyo kuwe kwako.
Kwangu.
Sijui kama naelewa. Unaelewa vizuri?
Amen.
Anakujua mbinguni Yesu kwamba aliposhuka duniani akakuta watu walio duniani ni watu waliofungwa, wamejaa vifungo. Ndio maana tangazo lake la kwanza akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangazia maskini habari Kwa nini?
njema.
Aliwakuta maskini wa watu tumejaa habari mbaya, hatuna habari njema, tumejaa habari mbaya. Akasema ili wafungwa wapate kufanyaje?
Kufunguliwa.
Kwa nini? Alikuwa tumefungwa, hakuna aliyekuwa yuko huru, kila mmoja amefungwa, kila mmoja anafanya kazi ambayo sio mapenzi ya Mungu afanye. Ndio maana Petro.
Alikuwa anafanya kazi ambayo sio Mungu ametaka ufanye. Akaanza kuvua samaki, kumbe ni mhubiri wa Injili, kumbe ni mvua watu. Akina Mathayo wakafanya kazi ambazo Mungu si haikuwa mapenzi ya Mungu, japo ameruhusiwa kufanya, lakini alipokuja mapenzi ya Mungu wakatoka kazi hata kazi zao, wakaja kufanya kazi ambayo ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Sijui kama unanielewa. Akina Paulo walifanya kazi ambayo sio mapenzi ya Mungu, yasiyo mapenzi nani? Ya Mungu. Wakaacha mapenzi ya Mungu, ikabidi Yesu aje akutane naye amwambie Paulo, hiyo kazi sio mapenzi ya Baba, unatakiwa uingie kwa mapenzi nani? Ya Baba. Hata kama unaifurahia Paulo, hata kama unaipenda Paulo, hata kama una kibali, lakini sio mapenzi ya Baba. Sema nataka niingie kwa mapenzi yako Baba. Sema Baba, nahitaji mapenzi yako leo. Nahitaji mapenzi yako leo. Sema nguvu zako ziniingize kwenye mapenzi yako. Haleluya.
Amen.
Sijui kama unaelewa. Watu wengi leo wako nje na mapenzi yako. Wako nje na mapenzi nani? Ya Baba. Mimi nakwambia, wengine wameenda kwenye unabii lakini sio manabii.
Amen.
Wengine wameenda kwenye utume lakini sio mitume. Japo wanatumikia Mungu lakini sio mapenzi ya Baba. Wangemuuliza Mungu mapenzi yake, angewaambia wewe sio mchungaji, nenda ukawe mwinjilisti. Angemwambia wewe sio mwinjilisti, nenda ukawe nabii. Angemwambia wewe sio nabii, nenda ukawe mwalimu. Lakini watu wameacha mapenzi ya Baba, wanatembea kwenye ruhusa tu ya Baba, sio mapenzi yake. Na kwa sababu hii watu wengi wamekufa katika ruhusa, hawajafia kwenye mapenzi ya Baba. Ni vema leo tungerudi kwa mapenzi ya Baba. Ni nini yaliyo mapenzi ya Baba kwako na wewe? Tungerudi mapenzi ya Baba leo. Sina mimi. Sina mimi. Hata mimi nilikuwa mmoja wapo wajinga. Nilikuwa nimekataa mapenzi ya Baba, nikataka mapenzi ya mwili wangu. Nitamani kufanya biashara, nitamani kuwa mkulima, lakini hayakuwa mapenzi yake. Namshukuru Mungu kwa sababu alinilazimisha nitoke. Nilipata neema ya kutoa mkono na nguvu kwenye mapenzi yangu, kwenye mapenzi yangu, kwenye mapenzi yangu, kwenye vile ninavyotaka. Nikaingia kwenye kazi hii ambayo ndio mapenzi yake. Na ndio maana hayupo kunirudisha nyuma, maana niko ndani ya mapenzi yake. Kama ni kazi ambayo sikuitaka, ni hii ya kuhubiri Injili. Nimekuja huku maana nilikubali, nikasema sasa basi mapenzi yako yatimizwe Bwana.
Amen.
Ndio leo niko hapa, ni mapenzi ya Bwana, sio ninavyotaka mimi. Yesu alisema, Bwana, ingekuwa kama ninavyotaka mimi, kikombe kiniepuke, lakini isiwe kama ninavyotaka, iwe kama unavyotaka wewe. Hata mimi niko hapa, niko kama anavyotaka Mungu. Ingekuwa kama ninavyotaka, ningekuwa niko Zambia kufanya biashara. Nilikuwa napenda biashara, ningekuwa niko mbugani nimevaa magambuti kwenda kulima. Nilikuwa napenda kulima, nilikuwa nalima toka asubuhi mpaka jioni, sipumziki, nikiingia shambani sitoki mpaka usiku, giza inanitoa. Nilikuwa napenda, lakini haikuwa mapenzi ya Baba, ilikuwa ni mapenzi yangu mimi mwenyewe. Lakini nilipokubali kutembea kwa mapenzi ya Baba, oh, Baba ameniambia atanikuza kuliko vile ambavyo ningekuwa huko kwenye mapenzi yangu. Nami natembea kwa mapenzi ya Baba. Nami ndio hivyo, nami nasema hivyo, mpe nafasi Bwana utembee kwa mapenzi yake, usitembee kwa mapenzi yako. Achana mapenzi yako, achana mapenzi ya shetani, acha mapenzi ya mwili wako, tembea kwenye mapenzi ya Baba. Mbinguni hakuna magonjwa, mapenzi ya Baba yatimizwe kwako. Yatimizwe wapi? Mbinguni. Mbinguni hakuna mauti, mapenzi ya Baba yatimizwe kwako. Yatimizwe wapi? Mbinguni. Mbinguni hakuna ajali, mapenzi ya Baba yatimizwe kwako. Yatimizwe wapi? Mbinguni. Mbinguni hakuna vita, mapenzi ya Baba yatimizwe kwako. Yatimizwe wapi? Mbinguni. Sema mapenzi ya Baba yatimizwe kwangu kama vile ambavyo yanatimizwa mbinguni.
Wa mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana shetani alivyothubutu kwenda vita wapi? Mbinguni, akafukuzwa. Kwa nini? Mbinguni hakuna vita, mbinguni hakuna mafarakano, mbinguni hakuna kugombana.
Amen.
Alipoinuka mwenye kugombana akatupwa na mahali pake pakafutwa. Ukitaka mahali pa shetani pafutwe kwenye maisha yako, ruhusu mapenzi ya Baba yatendeke kwako kama anavyotendeka. Sio kama nielewa vizuri.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Natamani usikize. Natamani na mtu ambaye ananisikia kwenye YouTube, unanisikia kwenye Facebook, unisikie kwamba ruhusu kwenye maisha yako mapenzi ya Baba yatimizwe kwenye maisha yako kama yanavyotimizwa mbinguni. Usingetamani uishi kama unavyotaka, ungetamani uishi kama Bwana, kama Baba anavyotaka kwako.
Amen.
Na naelewa kama unaelewa, sema ndio.
Amen. Amen.
Sema ndio.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Yasipotimiza mapenzi ya Baba kwako, yatatimiza mapenzi ya shetani kwako. Mimi nakwambia kweli, usiporuhusu mapenzi ya Baba afanye yatimizwe, shetani atatimiza mapenzi yake. Wewe unafikiri kuteseka ni mapenzi ya Baba? Mapenzi ya nani?
Shetani.
Baba yangu mimi anasema kwamba mimi sipendi watu wafanyeje?
Teseka.
Wateseke. Hapendi. Hapendi kumhuzunisha mwanadamu. Amesema kama Bwana, hapendi kumhuzunisha. Kwa kama unahuzunika, sio mapenzi yake. Ni mapenzi ya nani? Ya shetani. Ili usihuzunike, tafuta mapenzi ya Baba.
Amen.
Hivyo nielewa. Ili usihuzunike, tafuta mapenzi ya nani? Ya Baba. Yatimizwe maisha yako. Sema Yesu anatafuta mapenzi ya Baba. Fungua pale pale Mathayo 26. Mstari wa 41 kama sikosei. 41. Mstari wa 40. Mstari ndio. Alisema wa 42.
Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke,
Ndio. Ndio. Ikiwa baba yangu mimi nilitaka kiniepuke, mimi ungesema chagua, ningesema kivipi? Kiniepuke. Lakini kama haiwezekani kikombe kiniepuke,
nisipokunywa,
nisipokunywa lazima ninywe, lazima nikinywe. Kama haiwezekani kuto kukinywea kikombe hiki, kama haiwezekani, kama
haiwezekani,
sema kama haiwezekani, sema kama haiwezekani, sema kama haiwezekani, sema kama haiwezekani, kikombe hiki kiniepuke,
kama haiwezekani, kama haiwezekani, kama haiwezekani, kama haiwezekani, kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimie.
mapenzi yako yatimizwe. Anayesema ni Yesu Mwokozi. Anasema kama haiwezekani kabisa mimi kuepukana kikombe hiki, basi mapenzi yako. Yupo kwenye maombi hapo. Yupo nini? Kwenye maombi. Anasema kama nimeomba kwamba kiniepuke, imeshindikana kuniepuka, basi naomba mapenzi yako yatimizwe.
Amina.
Sio, elewa?
Amen.
Elewa Kristo. Taka mapenzi ya Baba yatimizwe kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema Yesu Mwokozi, anasema kama inawezekana basi mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Kama ni mate nikatemewe, kama ni mikuki nikachomwe, kama ni zumari nikachomwe, kama ni taji ya miiba nikavalishwe, kama ni nguo nikavuliwe, kama ni kupuzwa nikapuzwe, kama ni dhihaka nikafanyiwe, kwa sababu wewe ndivyo ulivyotaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Yesu ongea sana. Yesu anaruhusu mapenzi ya Baba yafanyeje?
Yatimizwe.
Yatimizwe. Yaruhusu mapenzi ya Baba yatimizwe kwako.
Amen.
Yatakuinua, yatakufanya kuwa mkuu.
Amen.
Baada ya kuyaruhusu Yesu mapenzi ya Baba, kilichofuata baada ya pale ni ushindi wa mauti. Aliporuhusu afanyike, akawa ndiye mshindi wa mauti pekee ambaye aliingia kaburini akatoka salama, ambaye Ambaye amekuwa kuhani mkuu, amekuwa kiongozi mkuu, amekuwa tumaini kuu, amekuwa upendo mkuu, amekuwa kila kitu kwetu, amekuwa kiongozi wa maisha yetu, amepewa hukumu ya kuja kuhukumu ulimwengu. Anasema Baba mhukumu mtu, Baba amenipa vyote mimi kuhukumu mwenyewe, anampa yeye. Amepewa jina kubwa kuliko majina yote. Kwa nini? Kwa sababu alikubali mapenzi ya Baba yatimizwe kwake. Haleluya. Angekataa mapenzi ya Baba kutimizwa, angepoteza ukuu, angepoteza jina kuu, angepoteza uongozi, angepoteza ukuhani, angepoteza kila kitu, lakini akakubali mapenzi ya Baba yake yatimizwe. Leo ameketi mkono wa kuume anatuombea. Asingeketi. Ukitaka uwe mkuu, ukitaka uwe na jina kubwa, ukitaka ubarikiwe, ukitaka uwe juu sana, kubali mapenzi ya Baba yatimizwe. Usiangalie maumivu ambayo unayapata katika kutimiza mapenzi yake. Angalia raha iliyoko baada ya kutimizwa mapenzi yake. Kubali mapenzi ya Baba yatimizwe. Kubali utembee kama Mungu anavyotaka. Haleluya. Tembea kama anavyotaka. Jua mapenzi yake ni nini. Yesu alijua mapenzi yake. Kwa mapenzi yake mimi nife, watu waokolewe. Je, wewe unajua? Fungua Warumi 12 mstari wa pili. Soma andiko letu tu. Andiko letu Warumi 12 mstari wa pili, nisomee haraka. Warumi 12 mstari wa pili nisomee. Nisomee haraka msomaji. Yes.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, wala msifuatishe. Umeona mambo ajabu sana hayo, eh? Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Watu leo wengi wameyaacha mapenzi ya Baba, wanafuatisha namna ya dunia au mapenzi ya dunia yanayotembea. Sinakwambia usije ukaona eti unaendelea vizuri, hiyo ni ruhusa tu. Mungu alimwambia Samueli, wape Israeli, mchague, tuwape mfalme. Lakini si wanataka wawe kama nchi zingine, wanataka wawe kama nchi zingine zenye wafalme. Hawajaridhika na nini hapo hapa waamuzi, wanamtaka mfalme, basi tuwape mfalme. Sikia nikwambie, haikuwa mapenzi ya Mungu Israeli wawe na nini? Na mfalme kama nchi zingine. Mapenzi ya Mungu Israeli wawe na maamuzi. Nao wakampokea Israeli, wakampokea mfalme, wakampokea nani? Mfalme. Wakatembea katika kipindi cha kifalme, lakini sio kwa mapenzi ya Mungu, ilikuwa ni kwa ruhusa tu, lakini mapenzi ya Baba ilikuwa kipindi cha uamuzi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mapenzi ya Baba ilikuwa Israeli wawe kivyake vyake, wawe tofauti na makabila mengine na mataifa mengine, lakini wao mapenzi yao wakataka wawe kama mataifa mengine. Mapenzi ya Baba anataka wewe uwe tofauti na mataifa mengine na watu wengine, lakini wewe unataka uwe kama wao, lakini yeye Mungu hataki uwe kama wao, anataka uwe tofauti na wao, anataka uwe kama anavyotaka yeye, ila wewe unataka uwe kama alivyokuwa watu wengine. Utatembea kwenye ruhusa ya Mungu, sio kwa mapenzi yake. Nakwambia kweli, wangapi wataka kurudi kwenye mapenzi ya Baba?
Amen.
Wangapi wataka kutembea kwa mapenzi ya Baba?
Amen.
Wangapi?
Amen.
Toka kwenye kuwa kama walivyo, usiwe kama walivyo, usiwe kama walivyo kanisa lingine, uwe kama alivyo mchungaji wako Yesu, kama ninavyokufundisha.
Wali.
Haleluya. Paulo anasema mnifuate mimi, nami nakwambia usimfuate mwingine, usimfuate mwingine, nifuate ninachokufundisha ndicho kiishi, kitakusaidia. Unataka uwe kama wale, shauri yako, utaacha uwe kama wale, lakini hutatembea kwenye mapenzi ya Baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akawapa mfalme, akawapa mfalme, akawapa mfalme, lakini hayakuwa mapenzi yake. Hebu kusoma mstari wa 2. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii.
Ya dunia hii.
Maana yake ninyi katika dunia hii muwe tofauti.
Amen.
Katika mbingu tunakwenda watu aina moja, lakini katika dunia usifuatishe namna wanavyotembea wenye dunia. Sisi hapa ni wapitaji, tunapita, na kama ni wapitaji tuwe tofauti na wasiopita.
Amen.
Wao wakienda kushoto, sisi tuende kulia. Tusifuatishe namna yao. Unanielewa?
Amen.
Na kushauri usifuatishe namna ya dunia hii. Yesu alisema mwili wangu ni dhaifu, ila roho yangu ina afya. Lakini hakufuatisha namna ya mwili wake, akafuatisha namna ya baba yake. Nami nakwambia usifuatishe namna ya dunia hii, fuatisha namna ya mbingu zinavyotaka.
Amen.
Mapenzi yako yatimizwe kwangu kama yalivyotimizwa wapi? Mbinguni. Tafuta mapenzi ya Baba ya mbinguni yatimizwe kwenye maisha yako.
Amen.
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 Sio unajua Yesu baada ya kufufuka akatembea kwenye raha. Aliposhinda akatembea kwenye raha, hakuteseka tena kwenda kufa tena. Alikufa mara moja, hatakufa tena. Maandiko katika Zaburi yanasema kwamba kuzimu kulimkataa. Kuzimu kulimkataa. Kwa nini? Ameshuka na mapenzi ya nani? Ya Baba. Ukishuka na mapenzi ya Baba, hata kungekuwa na kipindupindu kinakukataa, kungekuwa na ukimwi na kukataa, hata ungeenda saluni kunyoa, ungekuongezana mwenye ukimwi, ukimwi na kukataa.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini? Uko ndani ya mapenzi yake. Umeenda kunyoa na mapenzi ya nani? Ya Baba.
Amen.
Hata ungetembea usiku mwanamke, eti waje wanaume wakubake, hakuna wakubaka. Wanaume watakukimbia kwa sababu unatembea na mapenzi ya Baba. Lakini usipokuwa na mapenzi ya Baba, watakuchukua na utawasingizia ni ibakwa. Lakini kama unaenda uko ndani ya mapenzi ya Baba, hakuna kinamkera chochote kinachoweza kupenda mapenzi ya Baba.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tembea kwa mapenzi ya Baba.
Amen.
Tembea Mungu anavyotaka. Tembea Mungu anavyotaka. Anamwambia alipokuja nabii akasema mtu mwenye msiba huu anaenda kufa. Akasema msinitie hofu. Mimi niko tayari hata kufa.
Kufa.
Kwa hiyo kama kufa ni mapenzi ya nani? Ya Baba, niko tayari kufa.
Amen.
Haogopi kufa. Haachi kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya kifo. Haogopi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama hilo linalokuja mbele ni mapenzi ya nani? Ya Baba, usimwache Yesu.
Amen.
Lakini mapenzi ya Baba yatakuokoa na mabaya, yatakuokoa na mateso, yatakuokoa na kila kitu, maana ni mapenzi ya Baba.
Amen.
Sinakwambia, wakati wataka kumuua Yesu, wakati mapenzi yake hayajatimizwa, Yesu alitoka katikati yao, hakuna aliyemkamata.
Ya. Amen.
Waliogopa hata mchana kumkamata, wakasema kwamba huyu si ndio yule ambaye wanamtafuta huyu. Kwa hiyo anasema wanaweza kumkamata, hakuna. Wakasema kwamba wakitaka kumkamata walikuwa wanaogopa watu. Kwa nini? Yalikuwa sio mapenzi yake. Haleluya! Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Sio mapenzi ya Baba. Lakini ulipofika wakati wa mapenzi ya nani?
Ya Baba.
Ulipofika wakati wa mapenzi ya nani?
Ya Baba.
Ya Baba. Yesu aliwafuata maadui zake. Mapenzi ya Baba yalifika wakati wake. Akawauliza, akasema, hey, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu. Akasema mimi hapa, ni mimi hapa. Kwa nini? Mapenzi ya Baba yametimizwa. Umefika wakati. Nami nasema mapenzi ya Baba akitimiza kwako, hakuna kutia hofu, hakuna cha kukuogopesha, hakuna kufurahisha. Maana ni wakati wa nini? Ni wakati wa mapenzi ya Baba kutimizwa kwako. Hakuna cha kuogopesha. Yesu aliwatokea maadui zake. Mara kwanza alitoka katikati, lakini leo anafanyaje?
Ya.
Kuna wakati alimkamata akamtupe, wakashangaa hayupo mikononi mwao.
Ana
Kwa nini? Wasingeweza kutimiza mapenzi yao kinyume na mapenzi ya nani? Ya Baba.
ya Baba.
Maadui zako hawawezi kutimiza mapenzi yao kwako asingetaka Baba.
Amen.
Hata ungekaaje vikao, hata ungejadilije kuzimu, hata wapekeje mipango, hawawezi kutimiza
Amen.
Alipotokea Yesu, Petro alikuwa anataka kutulia peke yake, akafyeka msikio, akamwambia Petro, rudisha panga. Huwezi kuyazuia pesa nani?
Ya
Ya baba yako, wala huwezi kuniokoa. Nami nakwambia Bwana asipokuokoa huwezi kujiokoa.
Amen.
Asipokuokoa huwezi kujiokoa. Ukiona umeokoka amekuokoa.
Amen.
Ukiona umeokoka wewe amekuokoa. Huwezi kujiokoa. Yesu akasema mimi siwezi kujiokoa. Ingekuwa ni mapenzi yangu singeagiza majeshi 12 yakuja kunisaidia. Lakini nipo hapa ili mapenzi ya Baba yatimizwe.
Amen.
Alimwambia Pilato, akasema Pilato, ningekuwa wa ulimwengu huu, mfalme wa dunia hii, majeshi malaika wanipigania, lakini mimi nimezaliwa kwa ajili yako.
Amen.
Nimekuja ili wewe Pilato useme kama unavyosema.
Amen.
Pilato akashangaa, huyu mtu namna gani? Haogopi. Haogopi. Kwani anajua mapenzi ya Baba, yeye afe wengine wapone. Anajua, lazima ujue. Alisema chembe ya ngano isipoanguka chini haiwezi kuota. Ili ianguke ifanyeje? Ili yote lazima ianguke. Kwa alijua mapenzi ya Baba ni yeye afe wengine tuokolewe. Jua mapenzi ya Baba.
Amen.
Lazima ujue mapenzi ya Baba.
Amen.
Ni nini yaliyo mapenzi ya Baba kwako? Je, ni kuwa tu mfanya biashara? Je, ni kuwa tu tajiri? Je, ni kuwa tu kuolewa? Je, ni kuwa tu na kampuni? Je, ni kufika tu kanisani? Ni nini yaliyo mapenzi ya nani? Ya Baba. Uko hapa, ni nini yaliyo mapenzi ya Baba wewe kuweko hapa? Lazima ujue. Haleluya.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
Mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu.
Kumbe hadi nia, hadi nia, yaani kutaka kwako, kutaka kugeuzwe na kufanywa upya. Usianze kutaka kama zamani, hadi kutaka kwako. Sema hadi kutaka kwako, hadi nia yako.
Hadi kutaka, hadi nia yako, hadi nia yako igeuzwe, ifanywe upya.
Sema hadi nia yangu igeuzwe, ifanywe upya. Wakorintho sema kwamba nabii si washirika wao, wako hovyo hovyo, si mitume, si wainjilisti, hawajui yaliyo mapenzi ya Baba. Watu wanaokoka hawajui nini Mungu kaokoa, wanaingia tu kanisani, Bwana akupe neema, mapenzi ya Baba yatimizwe kwako.
Amen.
Bwana akupe neema, mapenzi ya Baba yatimizwe kwako. Mapenzi ya Baba yatimizwe kwako. Vile ilivyo mbinguni ndivyo hivyo kwako.
Kwako.
Ndiyo mapenzi yake. Yeye hapendi huzunike, hapendi kuhuzunisha, hapendi hata ungeumwa, hapendi uwe, hapendi uwe maskini, hapendi uwe ndani ya laana, hapendi ufungwe, hapendi usikie habari mbaya, maana wewe ni hekalu lake. Mapenzi yake anataka ilivyo mbinguni ndivyo iwe kwako. Kwako kuwe amani, kuwe amani, kuwe amani. Utasikiza jioni, nitakwambia, nitakusomea andiko moja leo sana. Kwako kuwe na amani, kuwe na amani, kuwe na amani. Ndio maana shetani alikuja kutafuta mbinguni akafukuzwa. Kwa nini? Ameingiza mapenzi mabaya kwenye mapenzi mema. Tusimame juu, tusimame juu. Yesu anasema ikiwa kikombe hiki hakiwezi kuniepuka, basi mapenzi yako yatimizwe. Kama kikombe hiki hakiwezi kuniepuka, mapenzi yako yatimizwe. Yesu akataka mapenzi ya Baba yatimizwe kwake. Hata mimi natamani mapenzi ya Baba yatimizwe kwako, na wewe utamani mapenzi ya Baba yatimizwe kwako. Mapenzi ya Baba yatimizwe kwako. Yesu anataka tutembee kwa mapenzi ya Baba. Anatuambia mapenzi ya Baba yatimizwe. Yesu anataka kutimiza mapenzi ya Baba. Watu wamekaa mbali na mapenzi ya Baba.
Watu wamekuwa mbali na mapenzi ya Baba. Watu wamekuwa mbali na mapenzi ya Baba. Watu wamekuwa mbali na mapenzi ya Baba. Ndio maana mtu hata kaa ndogo tu kanisani hawezi kufahamu. Kwa nini? Yuko mbali na mapenzi ya Baba yake. Oh, moyo unauma ukiangalia watu walivyokuwa mbali na Baba. Moyo unauma ukiona watu wanatamani Baba wasogee kwake, watu wanavutika wanakuwa mbali. Moyo unauma unapoona mtu hawezi kutimiza mapenzi ya Baba yake. Unamuona kabisa yuko mbali na mapenzi ya Baba. Baba anamtaka, Yesu anamtaka, mapenzi ya Baba yake atimize kwake, lakini mtu anakuwa mbali. Moyo unauma, moyo unauma. Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe. Anasema mapenzi yako yatimizwe. Anasema mapenzi yako yatimizwe. Nami natamani mapenzi ya Baba yatimizwe kwako kama yanavyotimizwa mbinguni. Tamani mapenzi ya Baba yangu Jehova Yesu yatimizwe kwa watu kama yanavyotimizwa mbinguni. Tamani mtu asitende dhambi. Tamani kuona mtu atende dhambi. Ya Baba utende dhambi. Lakini watu hawaogopi dhambi, wanatenda kama wanavyotaka. Watu wako makanisani na dhambi wanazo makanisani. Watu leo ni wazee wa kanisa, ni wachungaji, ni manabii, lakini wamesahau mapenzi ya Baba. Wamebaki na unabii na uchungaji na uaskofu, lakini ndani ya mapenzi yake ameshatoka. Wamebaki na uzee wa kanisa, wamebaki na ukatibu na uongozi, lakini kwa mapenzi ya Baba yatimizwe. Wenyewe tu wamekataa kuyatimiza mapenzi ya Baba yangu. Baba anatafuta watu mpaka leo, anatafuta watu. Yesu anasema Baba anatafuta watu wamwabudu halisi. Wapi wapatikane? Wapi wapatikane watu wenye kumwabudu halisi? Baba, wapi wapatikane? Kizazi kimeharibika, dunia imeharibika, wachungaji wameharibika, maaskofu wameharibika, manabii wameharibika, walimu wa kufundisha kanisa wameharibika. Leo uzinzi unatafuna kanisa, unatafuna watu, dhambi inakula watu leo. Wana Mungu, wapi wapatikane? Wapi? Nani atimize mapenzi yake? Nani Mungu kwake atimize mapenzi? Nani Mungu kwake? Nani Mungu kwake atimize mapenzi yake? Kwa nani? Kwa nani? Kwa nani Mungu atimize mapenzi yake? Anataka mapenzi yake atimize duniani, lakini kwa nani? Nani amtumie? Nani amtumie? Wanavijua waganga kienyeji, watu wameenda kwa shetani kwenda kuangamiza roho za watu. Wanapambana kwa ajili ya vyeo, vyeo vinamaliza watu. Wanapambana kwa ajili ya vibali makanisani, vibali vinaleta unajisi kwenye mioyo ya watu. Wameacha Mungu. Mungu anataka watu akatimize mapenzi yake. Kwa nani? Kwa nani? Nani ajitoe aseme, Baba, timiza mapenzi yako kwangu? Nani ajitoe kama wenzetu akina Petro amejitoa? Nani ajitoe? Leo kanisa limevamiwa, kanisa limevamiwa, kanisa limevamiwa. Wangu ni kama kondoo asiokuwa na mchungaji, wamepotezwa, wamekwenda mlima kwa mlima, wala hapana pa kupumzika, wamekosa pa kupumzika, hakuna wa kutimiza. Nani kwake atimiza mapenzi ya Baba? Nani kwake? Nani kwake? Nani kwake? Leo mtu anaongea Uongo wala haogopi kuongea uongo. Anajua kabisa ni uongo, lakini hawezi kujizuia. Leo mtu anasengenya mwenzie, lakini haogopi kusengenya hata kale kaofu akapo, wanasengenya tu. Leo watu wanakubali kutongozwa na kutongoza ovyo ovyo. Mungu anataka atimize mapenzi yake, lakini atimize kwa nani? Kwa nani atimize? Anasema wote wameoza na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Kanisa la Yesu, kwa nini usio wewe? Kwa nini usio wewe sasa? Kwa nini usio wewe? Kanisa turudi, kanisa turudi kwa Bwana. Kanisa, taka nikuombee mapenzi ya Baba yatimizwe kwako. Nani anayetaka mapenzi ya Baba yatimizwe kwake? Nani anataka mapenzi ya Baba yatimizwe kwake? Usije tu hapa mbele, uje unayetaka mapenzi ya Baba yatimizwe kwake. Yesu alisema kwamba ikiwa kikombe hiki hakiwezi kuniepuka, basi mapenzi yako yatimizwe. Nani anataka mapenzi ya Baba yatimizwe kwake? Apite mbele hapa, nimwombee, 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 ili Baba timiza mapenzi yake kwako, ili Baba timiza mapenzi yake kwako. Shetani Baba mapenzi yake atimize kwake. Hata we Godi njoo mbele Baba, mwambie Godi apite mbele. Baba timiza mapenzi yake kwako. Nani yupo? Nani yupo? Obo. Hebu angalia nyuma ambavyo hukutimiza mapenzi ya Baba, hukufanya kama Baba anavyotaka. Hebu jikague mwenyewe, je, ulifanya kama Baba anavyotaka? Yesu asema isiwe ninavyotaka mimi, iwe unavyotaka wewe. Je, jiulize mwenyewe, ulifanya kama anavyotaka Baba? Yesu mwenyewe mwana wake amepiga mawe ya damu kivuli mbele zake, anasema isiwe kama ninavyotaka, iwe kama unavyotaka. Jiulize na wewe sasa, je, umefanya kama anavyotaka? Umefanya kama? Sema Yesu, asante.
Yes. Asante.
Sema asante.
Asante.
Sema asante Yesu, asante. Umesema nije kwako nijifunze, nami nimekuja kwako kujifunza. Sema nimekuja kwako kujifunza. Sema ee Baba, nakaribia kwako katika jina la Yesu. Naomba unisamehe kwa sababu tu sikuenda kama unavyotaka, nikafanya kama ninavyotaka, nikayatimiza mapenzi yangu, wala sikuyatimiza mapenzi yako.
Kafanya kama kayatimiza wala sikayatimiza.
Sema leo naanza, narudi tena, narudi kwako tena, ili niyatimize mapenzi yako, ili nifanye unavyotaka.
Leo narudi tena, narudi niyatimize.
Sema nimekosea sana, sikutenda mapenzi yako, nikatenda kama mwili unavyotaka, nikafuatisha namna ya dunia hii, sikujua ni nini mapenzi yako, nikafanya kama dunia inavyofanya. Sema nisamehe, sema nisamehe, sema nisamehe, sema napomoka miguuni mwako, naomba nisamehe, naomba nisamehe. Niliufuata mwili wangu, niliufuata mwili wangu, sikufuata Roho Mtakatifu. Hata aliponikemea sikumsikiliza, hata aliponionya sikumsikiliza, hata dhamiri yangu iliponishtaki sikumsikiliza. Wakati mwingine nikajua niko peke yangu, nikajua nafaa peke yangu, lakini ulinikataza, bado sikusikia. Sema Yesu, nisamehe, nisamehe. Wakati mwingine niliwafuata watu, sikukufuata wewe.
Nilisikia sauti za watu, niliwafuata watu wanasema, nikawaiga watu, sikukuiga wewe. Ee Yesu, sema Yesu, nisamehe, sema nisamehe, sema nisamehe, sema nisamehe, sema navunjika mbele zako, naanza upya leo. Sema navunjika kabisa, weka mikono yako juu, sema navunjika kabisa, naanza upya. Yesu nisamehe, sema Yesu nisamehe, sema Yesu nisamehe. Umenijua, umenijua, umenijua. Hebu omba dakika chache, mwambie mwenyewe. Tusaidie Baba yetu, tuyatende unayoyapenda. Tusaidie Jehova, tuyatende unayoyapenda. Tusaidie Kristo, tuyatende unayoyapenda. Tusaidie Roho Mtakatifu, tuyatende unayoyapenda Baba. Tusaidie Yesu, tuyatende unayoyapenda Baba. Tusaidie Yesu, Yesu, Yesu rafiki yangu, tusaidie tuyatende. Tusaidie kanisa la Bwana, kanisa lako, mwili wako Yesu, watu uliwafia wewe, wewe ndio uliyemnunulia Mungu watu hawa, wewe ndio uliyemnunulia Mungu watu hawa, watu hawa Bwana, umemnunulia Mungu mwenyewe, umemnunulia Mungu mwenyewe, umemnunulia Mungu mwenyewe. Baba, watu hawa Yesu amekununulia, mwanao mpelezi amekununulia watu hawa kwa damu yako, amekununulia, amekununulia, amekununulia. Timiza mapenzi yako kwako Baba, timiza mapenzi yako kwao, timiza mapenzi yako kwao, timiza mapenzi yako kwao, timiza Baba mapenzi yako, timiza kwao, kwa wanaume hao, kwa wanawake hao, timiza mapenzi yako. Na wana kazi kubwa ya kujenga, wana kazi kubwa ya kumaliza kazi hii, wana kazi kubwa ya kulipa uwanja huu, wana kazi kubwa ya kulipa uwanja huu. Timiza mapenzi yako kwao Bwana, kwenye uchumi wao, timiza mapenzi yako kwenye ndoa zao, timiza mapenzi yako kwa watoto wao, timiza mapenzi yako kwenye biashara zao, timiza mapenzi yako kwenye wokovu wao, timiza mapenzi yako kwenye fedha yao, timiza mapenzi yako kwenye biashara zao. Baba, timiza mapenzi yako, Baba, timiza mapenzi yako kwako, Baba, timiza mapenzi yako kwako. Simama juu, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu yake kwako.